Baada ya bonde kuu kudhihirika katika kaunti za magharibi mwa Kenya wakati wa kampeni, sasa viongozi wa eneo hilo wakiongozwa na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi wamerejea ili kuwaleta pamoja viongozi na wakazi.
Prime Cabinet Secretary wetu ambaye ni ndugu yetu, ni baba wetu.
Viongozi na wakazi wakishauriwa kuangaza macho yao na kuelewa kuwa Rais William Ruto hatakuwa na ushindani mkuu katika uchaguzi wa mwaka 2027 iwapo aliwapiku waliokuwa na mamlaka wakati wa kampeni.
He did not have the authority, eh? But he went and joined with the hustlers, and he defeated the system, and he defeated the deep state. Now, in your outlook, if he has the deep state and he has the system, so what is your outlook?
Viongozi wa eneo hilo wakiongozwa na Gavana Wilbur Ottichilo akishikilia kauli ya awali kuwa wataungana pamoja na kumuunga mkono Musalia Mudavadi aliye daraja la kuleta maendeleo kutoka serikali ya kitaifa.
We are going to support you as our own in this county. So work, we are ready to work with you, and that's why we are here. We are ready to support your programs, and we are ready to work through you to support the government of the day.
So let us have that unity of purpose, as the previous speakers have stated, so that we can move together and change our attitude and change the attitude of our community towards aspects of election.
Kando na hayo, wawakilishi wadi wa eneo hilo wameshikilia msimamo ule wa kufanya kazi na serikali ya kitaifa, hapa wakiwasilisha baadhi ya mapendekezo ambayo wanatumai serikali itatimiza, ikiwemo ujenzi wa barabara na kukamilishwa kwa baadhi ya miradi iliyoasisiwa na serikali ya awali.
They have proposed the establishment of 3 KMTC, one at Kivigoi in Hamisi, one at Musire in Emuhaya, and another one at Musitinyi in Luanda sub-county. On housing, Your Excellency, the members have proposed the construction of affordable housing units that is being spearheaded by His Excellency and yourself in the country at Maziguru, Luanda, and Inderi in Mbale.
And I must admit that it's one of the best condensed memoranda that I've come across. So we will take it very seriously, and it will be our blueprint as we move along and we talk.
Kaunti ya Vihiga inaaminika kuwa miongoni mwa kaunti ambazo muungano wa Azimio ulivuna katika uchaguzi wa mwaka uliopita.